Mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga Bwana Peter Nambunga amewataka viongozi wa vyama vya ushirika wilaya ya Mkuranga kufuata mfumo wa stakabadhi ghalani katika mafunzo yaliyofanyika leo kwa viongozi hao katika wilaya ya Mkuranga. Nambunga alisema kufanyika kwa mafunzo hayo ni sehemu muhimu katika kuhakikisha wako tayari kuingia katika utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi ghalani. Nambunga alisema.
Kwa hiyo zao zima hili la korosho lina vita nyingi sana, na hapo hapo kuna wengine wanataka watapeli. Kwa hiyo nawaombeni sana, ninyi ndiyo mtakaotengeneza misingi itakayeboresha zao hili, kwa sababu mtu atakapoona faida ya korosho mwaka huu atapata nguvu ya kutanua wigo wa ulimaji na maandalizi mazuri kwa mwakani, kwa sababu ameshaonja asali.
Nambunga aliongeza kwamba mafunzo hayo yatawasaidia kujua mwongozo namba 1 wa bodi ya korosho ambayo inajumuisha majukumu ya viongozi wa vyama vya ushirika katika utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi ghalani na kupitia mikataba yenye tija kwa watendaji wa vyama vya ushirika.
Wandengereko wanasema hivi, the ignorance of the law has got no excuse. Ujinga kwenye sheria hakuna msamaha. Sawa jamani? Kwa sababu mimi sikuwa najua, lakini ulipaswa kuijua. Unapokuwa kiongozi lazima usome taratibu na sheria na kanuni za hilo jukumu lako la uongozi uliopewa.
Aidha, afisa ushirika wilaya Bi Valentine Shija alisema msimu wa 2017-18 vyama vya ushirika 44 vilifanya kazi ya kukusanya korosho za wakulima. Kati ya hivyo 26 tu ndio vilikamilisha taratibu za kisheria ili viweze kufanya kazi msimu wa 18-19. Shija aliongeza kwamba vyama vilivyobaki vilikuwa na baadhi ya changamoto ikiwemo kutokuwa na uongozi au idadi pungufu iliyotokana na kujiuzulu baadhi ya viongozi na wengine kusimamishwa, kutokuwa na watendaji wenye sifa au baadhi ya wajumbe wa bodi kufanya kazi za makatibu, jambo ambalo limepelekea kuwepo na migogoro au kutokukamilisha majukumu ya chama kwa ufanisi.
Ni kutokuwa na watendaji wenye sifa na au baadhi ya wajumbe wa bodi kufanya kazi za makatibu, jambo ambalo limepelekea kuwepo na migogoro au kutokamilisha majukumu ya chama kwa ufanisi.
Mrajisi mkoa wa Pwani Bi Angela Nalimi alisema hapo awali kulikuwa hakuna mfumo rasmi wa uuzaji wa korosho, lakini serikali ikaona itafute chombo imara ambacho kitasimamia wakulima na chombo kilichoonekana kinafaa ni chama cha ushirika.
Ya kukusanya korosho ya wakulima pamoja na wanachama wetu kuiuza kwa mfumo ulio rasmi. Sasa kwa kuwa tumepewa hili jukumu sisi AMCOS na bodi ya korosho imetoa mwongozo, tukaona sisi kama wadau muhimu lazima tukutane pamoja, tuusome huu mwongozo, tuuelewe, tuape ili tuweze kuutekeleza. Kwa hiyo hicho ndio cha msingi ambacho kimetuleta hapa. Karibu sana.
Husna Mbata, kiongozi wa chama cha ushirika Kilimahewa, alisema.
Baada ya kupata maelezo kutoka kwa mkuu wa mkoa, tuliyapokea, tukawaita wanachama wetu ambao pia ni wakulima, tukaongea nao jinsi ya mfumo wa stakabadhi ghalani ambao mwaka huu tutakusanya korosho kutoka kwa wakulima, kisha tutazipeleka ghala kuu kama serikali ilivyoelekeza, ili mkulima asiweze kunyonywa tena.
Jumanne Makotwa ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ushirika kutoka Shungubweni naye anaelezea.
Kupata mafunzo haya inabidi sisi kama chama inabidi na maana tuyafanyie kazi. Umeona bwana? Na ikishindikana sasa mawili, mkulima labda tumwambie bwana hilo haliwezekani, kama bodi haijaridhika basi tumwambie bwana chukua mzigo wako labda rudi nao nyumbani kauanike na ukauchague, utakapo sisi tutakapoona kwamba unaridhisha ndio itabidi tuupokee.
Halmashauri ya wilaya ya Mkuranga ina jumla ya vyama vya ushirika 48 ambavyo vimepatiwa mafunzo kwa lengo la kutekeleza majukumu yao pasipo kuvunja sheria katika uuzaji wa korosho kwa kutumia mfumo uliokubalika na serikali ambao ni stakabadhi ghalani. Bope David, Mkuranga DC.